Bryson Agot ameipa idara ya ujasusi wa jinai DCI siku 30 kuchunguza visa vya mawakili bandia, la sivyo aelekee kortini. Akizungumza hii leo katika mahakama ya Milimani hapa jijini Nairobi, Agot anadai kuwa chama cha mawakili nchini LSK kinawafahamu mawakili wakubwa bandia ila kimekosa kuwachukulia hatua. Kwenye barua yake kwa idara ya DCI ameeleza kuwa msako unaoendelea kwa sasa unawalenga mawakili wadogo ila wakubwa wamesazwa.
Kwenye barua hii anayodai kuiandikia idara ya DCI na hata kupokelewa, Agot anadai kuwa LSK imekosa kufuata sheria na kuwaruhusu mawakili bandia kuendelea kuwanyanyasa Wakenya wengi, huku akisema kuwa rais wa LSK ana ufahamu na uwepo wa mawakili hao ila amekosa kuwachukulia hatua.
The letter that I took to the DPP physically, but I'd also mailed an advanced copy through the email. I wrote a letter to the DPP giving him an ultimatum of 30 days to prosecute the president of the Law Society, Mr. Eric Theuri, and the director of practice standards of the LSK, because they're the ones who actually breed and protect fake lawyering in the Republic of Kenya.
Isitoshe, ametoa orodha ya watu wanaotaka wachunguzwe na DCI kwenye afisi ya LSK, na orodha hiyo ikiwataja mawakili wengine kando na wale ambao tayari wanachunguzwa na hata kufikishwa kotini.
In a nutshell, I'll tell you that the problem is not Brian Mwenda or those other people who are purportedly practicing fake law. The problem is the rot in the Directorate of Practice Standards at LSK. I've written so many letters and so many emails. I've followed up in person, but the same way on how I was embarrassed in court when I was trying to move the court to exercise the magisterial obligation to arrest a suspect who was in court not to escape, I was the one who was on the wrong.
Agot pia anataka JSC ichunguzwe, akisema kuwa swala hili la mawakili bandia limekita mizizi mno kwenye afisi kubwa na mawakili tajika wanaoruhusiwa uwepo wa huduma kama hizo. Haya yanajiri huku mawakili wawili wakichunguzwa kuhusiana na utendakazi na uhalali wao kwenye sekta hii ya sheria.
On the DPP that this case of Brian is a better case really where you can actually enter nolle prosequi in order to release him and then use him as the key witness against the industry of fake lawyering, which is actually superintended by Eric Theuri and Mary Mwatha Kitonga.
Mevin Getembe, Look Up TV, Nairobi.